Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Jambo la kwanza ni seme naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri, lakini cha pili ni mpongeze Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyoweka mguu wake 100% kwenye swala la michezo Tanzania. Yaani nina kila sababu ya kujivunia kama mdau wa michezo nchini kuona Mheshimiwa Rais ameweka 100% mguu wake kuona na support michezo nchini Tanzania. Lakini cha pili nimpongeze sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo, na kuna mambo nitakayomshauri hapa. Lakini nimpongeze pia ndugu yetu Mapana kwenye BASATA. Naenda haraka kwa sababu dakika ni chache, na hii inaonyesha kwamba hii wizara pia kuna changamoto. Huu muda itakiwa tuchangie mambo mengi sana kwa ajili ya kuisupport wizara yetu. Mheshimiwa Dr. Mapana, wakati kuna siku mimi nilisimama hapa nilisema BASATA imegeuka kuwa mahakama ya wasanii, lakini Dr. Mapana ameibadilisha BASATA, sasa imekuwa ni sehemu ambayo wasanii wanapata haki zao. Kwa hiyo ninampongeza sana mtendaji mkuu wa BASATA kwa kile ambacho anakifanya. Sasa nina hoja zangu. Hoja ya kabla hapo pia niipongeze Yanga kwa yale ambayo wameyapata kule Algeria, na wamefanya kitu kizuri, na kwa sababu ya Yanga pia hata Simba tumeweza kuhudhuria jana kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais na wanamichezo wengine. Kwa hiyo tunawapongeza, lakini pia niipongeze timu ambayo pia ni sehemu ya uongozi, timu ya Big Stars Singida kwa kuingia kwenye michuano ya shirikisho. Mwakani Big Stars Singida tunaingia kwenye shirikisho barani Afrika, na tuhakikishia Tanzania tutafanya vizuri. Sasa hoja yangu ya kwanza iko kwenye michezo, kwenye viwanja. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana tulitenga bajeti hapa bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi ya viwanja. Hamna sehemu inasomeka kwenye bajeti yenu swala la bilioni 10 popote pale halisomeki. Sasa mimi niwape tu ushauri, kwa bajeti yenu ya bilioni 35 hii hamuwezi kufanya kitu chochote. Lazima mtoke out of the box kwenye kutafuta namna gani mtasaidia ujenzi wa viwanja. Fanyeni kama Zambia niliwashauri. La kwanza, tunajenga mradi wa SGR. Mradi wa SGR mkandarasi ule itakie ingarao CSR yake tumpe kazi ya kujenga uwanja mmoja. Angeweza kuwasaidia na mkaondokana na changamoto hii. Tunajenga bwawa la Mwalimu Nyerere. CSR ujenzi wa Mwalimu Nyerere mngempa kazi ajenge bwawa la moja. Zambia walifanya hivyo kwenye Copper Belt, wamejenga viwanja vyao kule, kwamba CSR inapotokana na migodi tunajenga viwanja. Sisi kwa bilioni 35 hapa tunaendelea kupigana chenga. Kwa sababu gani Mheshimiwa Waziri? Bilioni 35 inaenda kujenga nini kwenye viwanja vyetu vya nchi yetu? Ni kuombe, tokeni nje, tafuteni watu, tafuteni wadau waweze kuwa support kujenga viwanja. Tafuteni fedha kwenye makampuni haya. Mgodi kama Barrick mwaka huu ametoa hela kwa ajili ya ujenzi wa mashule. Mimi Makete imepokea karibu milioni 540. Barrick wapeni taski wajenge nao uwanja mmoja. Nendeni pale GGM pale Geita Gold wajenge uwanja mmoja. Mimi nawapa mbinu tu za kuweza kupata fedha ili muweze kusaidia kujenga viwanja nchi. Tofauti na hapo ni danadana danadana danadana, tutamaliza miaka 5 kwenye Irani tutakuwa tujatekeleza kitu, na mpango wa Mheshimiwa Rais kusupport michezo nchini utakuwa haujafikiwa. Jambo langu lingine ni kwenye swala la reforms. Kuna sheria ambazo zipo ndani ya TFF na taratibu. Moja kati ya jambo ambalo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo ningetamani TFF na Watanzania ni swala la kwenye makato, kwenye mapato ya viwanja kwa wachezaji wetu. Hizi timu zinatumia gharama kubwa sana kwenye uendeshaji. Hasa inapotokea timu imeenda kwenye mechi imecheza, yale makato ya mapato, kwa maana gate fee, ni lazima serikali ione, lazima TFF waone jinsi gani ya kuzisupport timu zetu. Natolea tu mfano kwenye ule mchezo ambao ulipita, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga, ambapo kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Yanga zilipatikana jumla ya shilingi milioni 410, lakini Simba ameenda kuambulia milioni 183. Angalia mgawanyo pale, kuna VAT, kuna gharama ya tiketi milioni 22, kuna uwanja milioni 47, kuna FA kwa maana chama cha mkoa milioni 18, kuna bodi ya ligi milioni 25, kuna TFF milioni 12. Saidieni hivi vilabu. Mheshimiwa Waziri, nikikwambia budget ya kuifanya klabu ikae camp, ikikaa camp Simba Sports Club kwenye mchezo wa Yanga, they are spending zaidi ya milioni 100. Sasa leo unaenda kupata milioni 410 kwenye mchezo wao, wanaenda kupata milioni 138 tu. Zaidi ya milioni 300 zimeenda kwenye mifuko ya watu wengine. Mheshimiwa Waziri, mimi nimekuwepo kwenye mpira. Ukienda hawa watu ambao wanapatiwa hizi fedha wana udhamini kutoka Azam. Azam anavyotoa udhamini, kuna fedha inaenda bodi ya ligi, kuna NBC anavyotoa udhamini, kuna fedha zinaenda bodi ya ligi. Hawa watu wana faini kwa wachezaji kila siku. Nasikia sijui Morrison kafungiwa, analipa milioni 3. Sio ukisikia Simba imefanya nini, imelipwa milioni 5. Ukisikia sijui Yanga imefanya jambo gani, inalipa milioni 10. Hawa watu they are accumulating a lot of money. Hizi fedha zingine waweze kuzisaidia vilabu vyetu vikaendesha kwenye mambo yao ya michezo. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri ambalo nataka kukushauri, Na kwanza kupongeza ni jinsi gani ambavyo sekta ya uigizaji Tanzania inafanya vizuri. Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, BASATA, Bodi ya Filamu Tanzania wanafanya jambo zuri sana. Na hapa nitoe compliment yangu kwa huyu mtu anaitwa Reha Mwandamseke Lamata. Amefanya jambo moja kwenye uigizaji. Anatengeneza series. Amefanya jambo zuri sana. Sasa Tanzania inaenda kutambulika angalau kwenye uzalishaji wa series, umeenda kwenye jambo zuri, anazalisha vizuri. Huyu mtu tumpongeze, na tuone hata wadau wengine ambao wanafanya hii kazi ya uzalishaji kwenye Bongo Movie na kwenye uigizaji, tuweze jinsi ya kuwasupport. Unajua hawa waigizaji wakienda sehemu kuigiza, vibali vya kupata vya kuigizia maeneo fulani ya serikali inakuwa ni ngumu kupata. Tuweze kutengeneza mazingira ambayo inaweza kuwasaidia ili filamu zetu Tanzania ziweze kuzalishwa katika ubora. Kwa hiyo ninatoa compliment kwa Lamata kwa jinsi alivyoifanya Jua Kali na Kapuni inavyofanya vizuri, na kwenye nyenzo za kimataifa nadhani katika uzalishaji ameenda vizuri sana. Kwa hiyo nipende kupongeza kwenye hilo, na niombe Mheshimiwa Waziri, waigizaji nchini waweze kuangaliwa kwa jicho la karibu ili mazingira yao ya kufanya kazi yawe katika ubora, hasa maeneo ya kuigizia. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ni kwenye jambo la shule. Mlisema mnajenga shule za michezo nchini, na tunaye Leonard Tenga hapa, yuko hapo juu, anajua kabisa tulikuwa na Makongo ikazalisha wachezaji wengi ambao wamekuja kusaidia taifa letu. Leo hii alipita hapa Waziri Bashungwa huyo hapo nyumba, alituahidi kwamba mnajenga shule. Akapita Waziri Mchengerwa akaahidi anajenga shule. Unakuja wewe anaahidi mnajenga shule. Hamna shule iliyojengwa hata moja kwa ajili ya shule za michezo nchini ambazo zinaenda kuzalisha specific kwa ajili ya kuzalisha soka. Makongo ilizalisha wachezaji wengi kwenye taifa letu. Fanyeni mchakato wa kujenga shule, hata mkianza na mbili za mfano, sisi wadau wa michezo tutajisikia amani kuona kwamba mnaenda kuisaidia taifa letu. Kwa hiyo ni vema mkafanya hivyo.
Asante sana Mheshimiwa Sanga, muda wetu umeisha. Nashukuru sana.
Ni kengele ya pili.
Ndio, unga mkono hoja, muda wako umeisha Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa niseme na unga mkono hoja, lakini nilikuwa na jambo kubwa sana kuhusu mfuko wa maendeleo.
Utaleta kwa maandishi.
Wanakusanya fedha lakini hatujui kiasi gani kimekusanywa hadi leo. Asante.